ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمنه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عندما خلقت ورزقت وأمات وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Ya ayuhan nasu, enyi watu. Qad jaakum, hakika imewajieni nyinyi, burhanun, hoja, min rabbikum, kutokana na Mola wenu. Wa anzalna, na akawateremshia, wa anzalna, na tukateremsha, ilaikum, kuwateremshia nyinyi, nuran, nuru, mubinan, ilo wazi. Fa amma alladhina amanu billahi, ama wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atasamu bihi, wakashikamana naye Mwenyezi Mungu, au wakashikamana na hiyo nuru, wa atasamu bihi, wakashikamana na Mwenyezi Mungu, fasayudkhiluhum, Mwenyezi Mungu atawatia watu kama hao, fi rahmati min, katika rehma ya kutoka na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fadlin, na Mwenyezi Mungu atawapa fadhila, atawatia katika fadhila zake, wayahdihim, na atawaongoza hao, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, siratan, kuongoza njia, mustaqiman, ilo sawa, ilolingana sawa sawa. Ya ayuha nasu, enyi watu, kad jaakum, yajieni nyinyi, burhanun, hoja, min rabbikum, kutokana Mola wenu. Wa anzalna, na tukawateremshia, ilaikum, kuwateremshia nyinyi, nuran, nuru, mubinan, ilo wazi. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba wamezuamini, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atasamu bihi, wakashikamana na Mwenyezi Mungu au kwa kitabu, fasayudkhiluhum, Mwenyezi Mungu atawatia, fi rahmati minhu, katika rehma kutoka na yeye Mwenyezi Mungu, wa fadhlin, na kuwatia katika fadhila zake, wa yahdihim, na kuongoza wao, ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, siratan, njia, mustaqiman, ilolingana sawa sawa. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza mafahama misimamo ya Myahudi na misimamo ya Wanaswara tuliko nao nyuma, na kutueleza akaidi zao na zile akida zao ambalo kwamba walikuwa nazo mafomo na Myahudi na Manaswara, namna Manaswara walikumwabudu Nabii Allahi Isa alayhi salama na ule upotevu wao. Kisha baada ya aya hiyo awakangia mafahamu, ndio hapa Mwenyezi Mungu amesema da'watan nasi kafa, anawalingania watu wote, ya ayuhan nasu, baada ya kutueleza akaidi zao, baada ya kutueleza inhirafi zao, baada ya kutueleza upotevu wao wale Mayahudi, atutanabahisha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusiwe ni kama wao na sisi tukapotea tukaingia kama wao, bali atuzungusha Mwenyezi Mungu, atupa da'wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupa tablighi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ad-da'watu wa tabligh, azungusha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wafanya wenzetu, da'watu ila Allah, da'watu wa tabligh. Mafahamu?
Kwa hivyo atuambia sisi tuingie katika nini? Ya ayuha nas qad jaakum, atuzungusha sisi, atupa na tambihi, atuzungusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad jaakum burhanu. Burhanu hapa ni nani? Hoja hapa tuambia hoja imewajia nyinyi hoja. Hoja ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Burhanu, hoja ilo wazi. Hoja hiyo nayo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kubainia nyinyi, kuelezeni nyinyi, kuwekeni wazi nyinyi hakikatul iman, ile hakika ya imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuelezeni yote ma antum fi hajati ile, na yale ambayo kwamba yote ambayo kwamba mliona haja katika mambo ile ya ulimwengu wenu na dini yenu na katika mambo ya dini yenu, mafahamu ambayo kwamba amezikuja mtume kama huyu, hoja yake ya miujiza. Vipi hoja yake ya miujiza? Vipi hoja yake ni ajabu Mtume Muhammad? Burhani hii ni ipi? Ni mtume ambao kwamba nabii ummi kwanza, wazi, ni mtume ambao kwamba ni annabii al-ummi, ambao kwamba hakupata kisomo chochote, hakupata uongozi wowote. Fa innahu ummiyan lam yata'allam fi madrasa, unafahamu, yeye ni ummi, hakusoma katika madrasa. Mafahamu, walikuwa wakati huo, maana wakati huo walikuwa ni madrasa zao ni vitengo vitengo vya kukaa, mafahamu, elimu zao ni za maana, na maana ya nasaba na maana ya shairi na maana ya nini. Kwa hivyo mtume alikuwa hakuweko katika vitengo kama hivyo, hata kama yeye ni shairi mwenye kutunga nyimbo kama na walikuwa wakitumba wao, au kwamba ni mjuzi sana wa nasaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu, wala hakuhudhuria katika yale mambo yao, mahudhurio yao, ambao kwamba wahudhuri yao katika mambo yao, mikutano yao, mipambano yao, wadhana Allah, mtume hakuweko katika vitu kama hivi. Hii ni hoja kubwa sana mbele yanu. Wala hakupata tarbia Mtume Muhammad, uhakika ya tarbia, kwa sababu babake alikufa na yeye uko ndani ya matumbo ya Mtume Muhammad, ya babake. Mtume uko ndani ya matumbo ya mamake, astaghfirullah. Mafahamu, babake amekufa, yeye bado hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na mamake alikufa naye ni mdogo, takriban miaka mingapi? Miaka 4. Mafahamu, akifa mtume, akifa mamake mtume, mafahamu, tumesahau asera tukuisoma sisi, mafahamu ana tayeb, takriban kwamba ni miaka 4 tu akifa mama yake Mtume Muhammad. Kwa hivyo hakupata tarbia, mafahamu kwamba na tarbia kwa baba na mama, akapata ngama malezi. Manake mtu anatengenea katika sehemu tatu, kutengenea katika sehemu tatu ni katika nyumba, mafahamu, ndio anatengenea, sababu ile nyumba inamtengeneza baba na mama, mfahamu, tarbia pale apata na tarbia kutokana na baba na mama, na malezi ya baba na mama, akakulia na malezi ya baba na mama. Kisha anapata tarbia malezi kutoka madrasa au shule, akenda kwa uongozi wa mwalimu aliyoko ndani ya shule au ndani ya madrasa. Mtume hakwenda madrasa, mfahamu, wala hakuwa mwalimu wa kumsomesha hiyo mambo yao. Kisha la tatu ni kupata nini? Bia, mazingira. Tumefahamiana vizuri. Mtoto anatengenea katika sehemu tatu, anaharibika katika sehemu tatu. Mfahamu? Sehemu ya kwanza ni wapi? Ni nyumbani. Malezi ya nani? Ya baba na mama, pale ndio anaharibika au anatengea. Ya pili ni wapi? Ni madrasa au shule. Mfahamu? Ndio anaweza kutengenea au kuharibika. Ya tatu wapi? Bia, mtangamano. Bia, mafahamu, tunaenda mtangamano, mafahamu Kiswahili mazingira, mafahamu mazingira yale alionayo, mazingira ya mtaani, mazingira ya nani, ya marafiki, mafahamu ala dhalika. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa nayo yote haya, mafahamiana, miujiza mikubwa hii mfahamu. Wewe mwenye kuongoza watu umepata tarbia nyumbani, umepata tarbia madrasa, umepata ilmu madrasa, umepata maongozo madrasa, mafahamu, na marafiki zako umepata. Mtume hakuyapata yote haya matatu, mafahamu. Kwa hivyo ilikuwa ni burhanu, ni hoja ambayo kwamba ya ajabu sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu.
Wa tarbiyatul umma tarbiyatan hasana wa ma hadha, na kwa ajili ya hili ili akupata hiyo tarbia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika mabii ala atammi wajhin, alisimama Mtume Muhammad kwa uongozi ambao kwamba haujapatikana wa ajabu, sababu mazingira yalikuwa ni mazingira mabaya, mazingira ambayo kwamba yalikuwa akhlaki sizo zile njema, akhlaki njema kama tulizosomavyo, walikuwa alqawiyu yamuonea dhaifu, mafahamu, mkubwa amuonea mdogo, fahamu, hukuki wanachukuana, vurugu vurugu, wanawake hawana haki, mambo ni vurugu vurugu, watu wanalewa, mfahamu, hakuna watu walikuwa wakilewa sana kama Waarabu, kazi yao ni kulewa tu, walikuwa ile bia ni mbaya sana, mafahamu. Lakini yule hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio akampa hiyo burhanun ilo kubwa. Mtu hakusoma lakini akawa ni mwongozi mkubwa wenye kusoma wamtegemea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Tumefahamiana vizuri eh? Wa anzalna, tukawateremshia, ilaikum, kuwateremshia nyinyi, nuran, nuru, mubinan, ilo wazi isiokuwa na shaka. Nuru hapa ni nini? Burhani pale ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hapa waanzalna ilaykum nuran mubina ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nacho ni Qur'ani. Mafahamu wadhihin, ndio amehitaji ni nini? Nuran kitaban huwa kanuri fil hidaya linnas, ni kitabu ambacho kwamba ni kama nuru. Nuru hii, nuru ni hii mwangaza, ndio maana nuru. Mafahamu, ikiwa nuru ya jua, ikiwa nuru ya taa, ikiwa nuru ya nini, ndio maana ya nuru, mwangaza. Sasa Qur'ani nayo ni mwangaza ya kuongoza katika mwangaza wa kimaanawi. Kuna mwangaza wa kihisi, kuna na mwangaza wa kimaanawi. Mwangaza wa kihisi ni hii mafahamu tulionao, ni mwangaza tunauona, lakini kuna mwangaza ambao kwamba wa kimaanawi, naye mwangaza wa kuongoza nyinyi katika sirata mustaqima, ile njia ambayo kwamba imezolingana sawa sawa. Anzalna ilaykum bima auhayna ilayhi, kwa yale tumezomteremshia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nuran ya kuongoza nyinyi. Hapa pana vitu vitatu katika kutengenezea mambo na uongozo kuupata, lazima kuwe mwenye kuongoza na chenye kuongoza na mwenye kuongozwa, vitatu zitimie. Ndio hapo Mtume ni nani? Burhana, mwongozi. Wa anzalna nuran, chenye kuongoza, mwongozi apate chenye kuongoza, kuongoza watu, uongozi. Kwa hivyo ndio maana hata ukisoma wewe lazima upate mwalimu na kitabu, na wewe mwenyewe mwanafunzi utaki kusoma. Umefahamu? Ndio kukamilifu wa elimu, upate mwalimu mwongozi, upate na kitabu cha kufundisha, uwe na wewe mwenyewe ni mwongozi katika kile kitabu. Tumefahamiana sana. Kwa hivyo kuna mwongozi, chenye kuongoza, mwenye kuongozwa. Mafahamu? Nuran. Kwa hivyo kutuongoza, mtume ni mwongozi, kapewa kitabu cha kuongoza, kutuongoza sisi katika kutokana na kile kitabu aliopewa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uongozi wenyewe ni yupi? Min tauhidillahi subhanahu wa ta'ala wa rububiyatihi wa taqwahu wa imtithali awamirihi. Ndio uongozi ambao kwamba ulikuja nayo. Mafahamu? Uongozi umezoeka vitu sawa, wazi, yenye kupambanua baina albatili na haki, mafahamu, yenye kupata mtu mwongozo wa kumuongoza katika uhai wake na maisha yake ya dunia yake na dini yake, ambapo kama hakitarajii kitu kingine chochote chenye kumuongoza ila ni hiyo nuran, nayo ni kitabu min Allahi subhanahu wa ta'ala. Mafahamu? Wadhi. Kuongoza wenyewe ni nini? Ila tauhidillah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu, kwanza kumkubali Allah, kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lake ni hilo tulizungumza jana. Mfano, ikhrajul ibadi min ubudiyati ibadi. Wadhi. Katika miongoni mwa uongozo wake ni kuwatoa waja katika kuabudu waja, kuwatoa waja katika kuabudu waja, na kuambia Mwenyezi Mungu anna al-abida kullahum abidun lillah.
Na waja wote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhdha'u lahum, musiwanyenyekeni hao watu, mwenyenyekeni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio uhakika wa kuelekea ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna sharia yoyote na kitabu chochote na kanuni yoyote ambayo kama yaweza ikafuata na ikawa ni kanuni ya hakika yenye kudumu fi kulli makani wa fi kulli zamanin illa kitabullah wa huwa alquran. Mafahamu, hakuna chenye kubudu. Angalia leo katiba watu waandikao mara hii bwana ni kanuni na katiba ya mwaka 1900 sasa, lakini sasa ishabadilishwa. Nafahamu, mafahamu, sababu wanatumia nini? Akili. Na tumezungumza siku zote, akili haitoshelezi ila kwa maarifa, na maarifa haitoshelezi ula upate mwongozo katika ile maarifa ya kukuongoza. Sasa wanatumia akili tu, mfahamu, kutunga zile katiba zao. Hakuna mwongozo wowote ulioekeleza wao. Kuna kitabu fulani, mfahamu, cha Mwenyezi Mungu au cha waongoza wao, anakaa kiakili, mfahamu. Hii sasa imepitiwa na wakati, tuweke kanuni nyingine ambayo kama ndio itafaa kwa wakati kama huu, mfahamu. Lakini tizame Qur'ani kutoka wakati wa Mtume Muhammad mpaka leo, Qur'ani ni ile ile, mafahamu, na maongozo yaliyoko ndani ya Qur'ani ni yale yale, bali yale yale yasluhu fi kulli makani wa fi kulli zamani, mafahamu. Maongozo yale yale ambayo kwamba yako ndani ya Qur'ani kutokana na katiba zake na uongozi wake, uongozi wa kukuongoza wewe, na katiba zake na sharia zake na kanuni zake, zote zimebakia daiman abadan ila qiyami saa, la yubadalu ayu shay'in, hakiwezi kubadilishwa kitu chochote ndani ya Qur'ani. Na yasluhu fi kulli zaman, yaduru haythu ma yaduru nnas, inazunguka Qur'an namna wazunguka watu kutokana na yale matawari yao yazukao, hawadithi zao, bid'a zao zile, mambo yenye kuzuka mbalimbali ya kila wakati. Qur'ani inazunguka na wao, inawaambia hili ni hivi, hili ni hivi, hili ni hivi. Subhanallah. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, tukawatelezea nyinyi nuran, nuran ambapo kama ni mubinan, kuongoza watu min dhulmati ljahli ila dhulmati nuri wal ilmi, kuongoza watu kutoka katika giza la ujinga, mafahamu, kuwapeka watu katika nini, nuru ya ilmu na uongofu. Na watu watashikamana na Qur'ani tu hakika, basi utatengea ulimwengu mzima. Uone mpaka leo hizo katiba hazifai, baada hazijatesha, na kila mmoja ana katiba yake na kila mmoja haifanani na mwenzake. Wanatumia akili tu, hawatumii na maarifa. Kwa hivyo haziwezi kufaulu zito kama hizi, ila warudi katika Qur'ani watayaona, na wao wanajua kwamba Qur'ani ni kitu kamili, lakini basi tu wajua pana upasipana ile utashi tu basi wa mambo, lakini wajua hakuna kitabu chenye kuongoza katika ulimwengu kama Qur'ani, na hakuna watu wenye kuongoza hakika katika ulimwengu kama Waislamu. Sasa ndio maana vile vita hasada min indi anfusihim, wanapiga zile vita ili tusipate kuongoka kabisa na kuendelea kabisa. Nafahamu, ndio wanatumia vita alghazwu alsilahi walghazwu alfikari. Simefahamiana? Kuna vita za kisilahi, kuna na vita za kifikra. Makafiri wanatupiga sisi vita aina mbili. Mafahamu, kwanza alghazwu alsilahi, vita vya kisilaha, mafahamu, hivi tulizonazo, kupigana kwa mabomu, kwa mapanga, sijui kwa manini, kwa manini, kwa mabunduki, kwa nini, mfahamu. Kisha amekwenda hila ameifanya kutupiganisha sisi kwa sisi, kisha wakaunda watu ambao kwamba si Waislamu wakawafanya ni Waislamu ili wapigane wao kwa wao. Hizi ni hila za alghazu silahi, kuwapiga Waislamu ili wasitamakan, wasikae wakatulia, wakaenda na mambo yao. Kisha kuna alghazwu alfikari, vita vya kifikra, wanapiga Waislamu kuopoa mawazo, mafahamu, mawazo ambayo kwamba ya kuwadanganya mpaka wayakubali mawazo kama yale, wakapeka kifikra kiakili mpaka wayakubali mawazo kama hayo. Tumeeleza jana, tueleza juzi, tueleza siku zote, tunaeleza mawazo kama hayo, mafahamu, kama hivi kuweka binti na ibni mirathi sawa sawa. Hizi ni alghazwu alfikari, kuwatoa katika ule mstari wao. Mume akijenga nyumba na mke, basi nyumba ni shirika. Hizi ni alghazuli alfikari.
Nafikiri tumefahamiana, eh? Ni vita vya kifikra wanapewa mwanamume na mwanamke uko sawa, alghazwul alfikari, vita vya kifikra wanapewa Waislamu. Fa amma alladhina amanu billahi, fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba amanu, waloamini, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, haki ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulieleza imanun alhaqiqi, si imani ya juu ya juu juu, imani ya hakika ya tauhidullah wa rububiyatihi wa itiqadihi, akawa amevaa yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe ni rabbaniyuna, ukafika daraja anta arrabbaniyuna, katika watu wa kimungu tu wewe, ule Mungu amekujaa mzima katika mwili wako, katika damu zako, katika nyama zako, katika mishipa yako, katika anatembea Allah katika mwili wako, wewe unatembea na Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntu, baada yeye ma'akum na yeye na wewe ukawa wa anta ma'ahu haithu ma kunta, na ukawa na wewe uko pamoja na Mungu pale popote, pamoja na Mungu asema kwamba uko pamoja na nyinyi haithu ma kuntu, popote mtakapokuwa Mwenyezi Mungu uko pamoja na ninyi. Lakini sasa na wewe pia utaka useme hivi, wa ana ma'aka mfano haithu ma kuntu, na mimi niko pamoja na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ni wapo, mafahamu, niko na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Tayeb. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba amanu hakikatul iman billahi Subhanahu wa Ta'ala, wa atasamu bih, wakashikamana, mafahamu, kushikamana maana kufuza nayo, wakashikamana, mafahamu, sio kuamini kati kisha ukawata ukalegeza, bali ni msimamo ule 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 ukawa unafuza nao. Watasamu, wakashikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kutoa pumzi yoyote, pasi na kutoa nafasi yoyote. Wewe umekamatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka itisami, haki ya kushikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kama tuzungumzao, uko pamoja na Mungu, ukitembea uko pamoja na Mungu, ukilala uko pamoja na Mungu, ukizungumza uko pamoja na Mungu, uko kazini ni pamoja na Mungu, uko hivi pamoja na Mungu, ukizunguka ukitembea wewe uko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi lahdha, haipiti lahdha yoyote. Sasa watu wa msimamo kama huu, mafahamu, wakawa na msimamo kama huu, ambapo imani yao ya kuamini ile burhanun, imani yao ya kuamini ile nuran tumezoeleza, wakashikamana na ile nuru na ile burhan aliyoitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasayudkhiluhum, Mwenyezi Mungu atawatia fi rahmati min, katika rehma yake. Upo tuna tafsiri mbili hapa. Fasayudkhiluhum fi rahmati min, Mwenyezi Mungu atawatia katika rehema yake hapa hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu atawatia kwenye rehema yake. Mwenyezi Mungu atawaeneza rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa rehema kwa kule kushikamana naye Mwenyezi Mungu, kwa kumwamini naye Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa rehema, mafahamu, atawaenezea rehema, atawashushia rehema Mwenyezi Mungu na kuwasikitikia waja wake. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema yangu inaenea kwa watu wote, lakini kwa mukhassisina, kwamba ni watu khas wale wanapewa rehema zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusikitikiwa zaidi na Mwenyezi Mungu, kuhurumiwa zaidi na Mwenyezi Mungu, kuwateremshia rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa ulimwenguni. Au fasayudkhiluhum fi rahmatihi, peponi tawatia katika rehema yetu. Mfano wa rahma hapa aljanna, kama fasarahu Ibn Abbas, Waqala Ibn Abbas arrahmatu aljanna. Mfano rehema hapa ni pepo. Tumefahamiana vizuri eh? Itlaqul hal biiradati almahali, ametaja ile hali sifa itakapopatikana peponi kwa kuzingatia nini? Kwa kuzingatia na kuzingatia na hali iliyoko ni mahali, maana peponi, hal peponi, sababu arrahma la tujadu illa fil janna, rehma haipatikani wapi ila ni katika rehma. Kwa hivyo atawatia katika rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hiyo pepo ambayo kwamba tuzungumza, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Tena wa fadhli Mwenyezi Mungu atapa ziada na mambo kuwateremshia fadhila zake kwamba hapa hapa ulimwenguni Mwenyezi Mungu atawazidishia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Fadhila zake Zile karamu zake atawarenshie wadhihin, awape mariski, awakundulie maisha awe. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mfahamu ambao kama ni fadlu khasu hii amezohusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yatafadhalu bihi ala ghairihim. Mfahamu hamfi fadla nyingine yoyote si kwa hawa. Kuna fadla za umumi shekhe, kuna na fadla za khususi. Hawa ni fadla za umumi, ni kwa umma wote watapata fadla, lakini hawa watapata fadla zaidi kwa sababu ya mshikamano wao, nafahamu na imani yao ya ile burhanu na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahama au fadhila hii ni ile ile ambayo kama atawapa Mwenyezi Mungu zaidi ya rehma ndani ya pepo kwa kundulia zaidi na zaidi na zaidi. Mafahamu fadhila hizi awape zaidi na zaidi na zaidi, ambayo kama nayo ni kama tulizungumza Mwenyezi Mungu yatajalla na kwamba fanyeni mulitakalo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitolea hivi na kumuone. Mafahamu wadhihini, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Subhanallah, mafahamu. Wengine wakisema Mungu hawezi kuonekana. Hizi ni ikhtilafu baina alulama, tuachie wenyewe. Hawa wengine wasema kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama, peponi ataonekana peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa rehema watamuona Allah kwa namna atakavyoweko muonekano, ataonekana na asiwe ni kamithlihi shay'un, asiwe ni mfano. Wengine akasema la, haonekane, haiwezekani kuonekana kisiwe ni kitu, lazima kuonekana kiwe ni kitu. Basi hapo ni ikhtilafu ulama. Wayahdihim, tena atawaongoze wao, si ilehi sirata musa, atawazidishia kuongoza, sababu wameshaongoka. Sasa waongoze nini tena shekhe? Mafahamu, wameshaongoka. Mafahamu kule, amanu billahi, wameshamwamini Mwenyezi Mungu billahi, waatasamu bi, wameshikamana na Mwenyezi Mungu kwa kufuata zile amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waongoke nini tena? Mafahamu, tahsil hasil muhal, tahsilu zaid laysa bimuhal lakini tahsilu hasil muhal. Mafahamu, ukipata kitu kiko muhal, kukipatisha kitu kiko utakipatisha vipi na kiko Sheikh? Kukipatisha kitu kiko utakipatisha vipi kitu na kiko? Kiko uwezi, kwa sababu kiko, lakini watahsilu ziada laysa bimuhal. Kukipatisha kitu cha ziada kile si muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Wayahdihim, na atawazidishia wao kuwaongoza habibi. Wayahdihim, atawazidishia wao mfano kuwaongoza ilehi kwake yeye, ala dawam, tena kwa ziada, kila ukienda wataongoka zaidi, kila wakienda wataongoka zaidi, tena siratan mustaqima, njia ambayo kwamba ilo sawa. Mfano walmurad annahu yuwaffiquhu yuthabbituhum, maanake yuwaffiquhum, atawafikiasha wao ziyadatan, ziada fil hidayah, wa yuthabbituhum, na kuwathubutisha wao wadumu ala tilka alhidayah ila siratil mustaqim. Yastaftunaka, haya tutapata sijui haya. Yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala, wanakutaka fatwa. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa. Kutaka fatwa maana yake ni kutaka, wanakuuliza masala ili uwape hukumu yake. Mfahamu? Iftai maana yake, iftai ni kutoa fatwa. Mfahamu? Fatwa ni kutaka kutoa hukumu ya jambo baada ya watu kutaka kukuuliza ukatoa fatwa. Tumefahamiana? Sasa yatlubunaka manake mafahamu, yatlubunaka hii ni sini na teli talabi eh? Yastaftunaka, wanakutaka wewe fatwa. Sijui lugha nyingine, hebu nifundisha nami lugha nyingine wapate kufahamu. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa manake wanakutaka wewe hukumu, mafahamu, kwa kuuliza wewe wataka hukumu ya jambo fulani. Mafahamu? Kul, basi waambie Allahu yuftikum, Mwenyezi Mungu ata wafatishieni nyinyi, maana yake atawapeni hukumu nyinyi, iftai kwa masala ya mufti huyo, mafahamu. Allahu yuftikum, ama ni afta yufti iftiaan almufti almufta, mafahamu. Kwa hivyo ni masala ya mufti huyo, mfahamu, mufti. Kulillah, waambie Mwenyezi Mungu yuftikum fil kalala, anapatieni nyinyi fatwa, anapatieni nyinyi fatwa katika hii masala ya kalala. Tutazungumza masala ya kalala, ni haya yatakuja. Samahani, twende kwa tafsiri, twende kwa tafsiri. Tayeb, ini mruun, akiwa mtu halaka, amekufa, Sio kuangamia, halaka maana kule kufa pia kuangamia. Halaka, amekufa, laisa lahu waladun, hana mtoto wa kiume wala wa kike. Mafahamu waladu katika lugha inatumika mtoto wa kike na wa kiume wote wanaingia. Ibnu mtoto wa kike, wa kiume, binti ni mtoto wa kike. Akisema ibnu basi pale Kiarabu ni mtoto wa kiume, akisema binti ni mtoto wa kike, lakini akisema waladu mutlaki wa mtoto wa kiume au wa kike. Inimruun, itakapo mtu halaka, alikufa, laisa lahu waladun, hapana ana mtoto, walahu ukhtun, mfahamu, naye ana ndugu, hana mtoto wa kiume wala mtoto wa kike, walahu ukhtun, lakini yule alokufa ana ndugu wa kike. Nafikiri tumefahamiana. Falaha, basi ya huyu ndugu wa kike nusu mataraka, aliyoyawacha yule alokufa. Baadhi shekhi wa huwa mafahama yarithuha, mwanamume ona hapa imekuja Qur'ani bwana sallallahu wa huwa manake wal akhu sasa lakini hakutaja, muone kazi wa huwa wal akhu manake mtoto wa kiume, wa huwa na huyo ndugu wa kiume, lakini ametaja wa huwa kwa dhamiri tu, mafahamu, wa huwa na huyo ndugu wa kiume yarithuha, vile vile naye atamrithi yule ndugu yake. Huyu mtoto wa ndugu wa kike tumetaja atamrithi, na huyu ndugu wa kiume ndugu yake, mafahamu, atarithi. Illam yakun laha waladun, mafahamu, wadhihin, akitakuwa na nini na kijana vile vile. Fa in kana thnataini, wakiwa ni wawili, mafahamu, wale ndugu sawa sawa wa kike, mfahamu, wadhihan. Fa in kana thnataini, wakiwa wa kike, fa in kanat thnataini, unaona ametata dhamiri hapa, astaghfirullah. Fa in kanat thnataini, wakiwa wale ndugu wawili ni wa kike, falahuma thuluthani, wao wana thuluthi mbili, hawa ndugu kumrithi yule aliokufa ambao kwamba hana kijana, fahamu, wa kiume wala wa kike, mimma taraka, mafahamu, watapata thuluthi. Akiwa ni moja mke mtoto wa kike atapata nini? Nusu, kumrithi nani? Yule ndugu yake alokufa ambao kwamba hakuwata mtoto wa kiume wala mtoto wa kike. Wa in kanu ikhwatan, na ikiwa sasa ni wengi, ikhwatan rijala, wa in kanu, wakiwa ikhwatan ndugu, rijala wa kiume, wa nisaa wametangamana na wanawake, falidhakari, nda kila mwanamume, mithlu, mfano, hadhil unthayeni, fungu la wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu anawakeni wazi nyinyi, antadhillu, aye mfahamu, yubayinu Allahu lakum antadhillu, kweli Mwenyezi Mungu abainishia nyinyi mpate kupotea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mafahamu hapa bana takdiri, mafahamu ndio Qur'ani hatari shekhe, mafahamu maana kama yubayinu Allahu lakum, kifasiri Mwenyezi Mungu abainishia nyinyi wazi, antadhillu, mupotee. Kweli huku kutuwekea wazi ndio kupotea, mafahamu, itakuwa Qur'ani imekuwa sio, mafahamu, pana takdiri hapa, mafahamu. Yubayinu Allahu lakum an la tadhillu, mafahamu, takdiri ya la nahia la nafya. Yubayinu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu awawekeni nyinyi wazi, an tadhillu, manake an la tadhillu, msipoteeni. Wafanyike haya wazi kueleza masala haya ya mirathi ni kwamba msende jongo kwa mataka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au yubayinu Allahu lakum karahiyatan an tadhillu, mfahamu, an tadhillu. Mwenyezi Mungu amebaania kwa kuchukia Mwenyezi Mungu msije mukapotea. Wallahu, na Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, kwa kila kitu ni mjuzi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletea masala ya mirathi, na mirathi hii alianza katika mwanzo wa sura kama hii hii, mafahamu wadhihin, baada ya kubaini masala ya nikaha kwa ufupi, akatwambia fankihu katika suratu Nisai mwanzo mwanzo, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Akaangalia akatuelezea masala ya adili, akatuelezea masala ya mahari ya kumpa mwanamke, mafahamu. Baada kutoka hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingia akatueleza masala ya almirath, mafahamu.
Wazi akasema nini? Mfahamu, yusikumullah. Angalieni katika Suratul Anam utaiona mwanzo mwanzo hapo, mfahamu, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Akaingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika yusikumullahu fi auladikum, nendeni vizuri, utaona ameeleza masala ya mirathi ya ni nini, furui na usuli, mirathi ya watoto na mirathi ya wazee, baba na mama. Ameletea masala kama hayo yako hapo, tumeeleza, mfahamu, yako ameeleza kwa urefu. Tulifanya tafsiri zamani, tafsiri tulikuwa nayo tulieleza masala haya ya mirathi ha? Mwaka jana nafikiri tuliwahi kueleza masala kama hayo, mafahamu. Kisha akaja tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mirathi zaujaini, akaeleza hapo, mafahamu, mume na mke, robo, thumuni, sijui nini, akaeleza masala kama haya, mfahamu. Kisha akaeleza na masala ya ikhwatu wal akhawat, mafahamu. Imeingia masala wa akhawat, lakini akhawati hawa alioeleza kule, mafahamu, ni akhawati min al ummi. Hapa tutambue ni vizuri, hapa anaeleza akhawati al-ashiqau au akhawati min al-abi, ikhwatu min al-abi au ikhwatu min al-ashiqai. Nafikiri mnielewe vizuri huku nyuma huku, nafikiri angalia sura hapo utaikuta.
Kana rajul yurathu kalalatan imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus.
Akiwa ameata ni kalala ni wamefasiri wanazuoni. Kwanza tueleze kalala ni mirathi ya kwamba yule alokufa hakuacha mtoto wa kiume wala mke wala baba wala wazee, ndio eh? Wala hakuacha wazee wala hakuacha nani, watoto. Ndio makula masalatul kalala. Haya ni mtu alofariki, mfahamu, hakumwacha nani, babake wala mamake, na ana ndugu zake, lakini ndugu zake hapa, masala ya kwanza ni ya wale ndugu wa kike. Huku wa kwanza masala magumu haya, imetuambiwa kwamba mtu kalala akifa kama hata ndugu wa kwa upande wa mama, ndugu wale ni kwa upande wa mama, sawa sawa ndugu wale wa kiume au wa kike, lakini upande wa mama tu, ikhwatu minal ummi au akhwatu um, wana masala akiwa ni mmoja huko nyuma sudus, sio atapata sudus. Akiwa ule maiti hakuata mtoto wala wazee, na ndugu ni nani? Wa kwa mama. Shaka tumemeliana, atamrithi nani yule? Sudusi. Akiwa ni nani? Ni mmoja. Wakiwa ni wawili, upande wa mama tu, upande wa mama tu, mafahamu, watarithi thuluthani. Haya masala yamekwisha. Tunaingia masala mengine haya ya hiyo hiyo kalala, lakini kwa upande wa ndugu wa ule maiti, kwa baba na mama au kwa baba. Nafikiri tumefahamiana vizuri hapa. Masala tulionayo ni ndugu wa ule maiti kwa baba na mama au kwa baba. Nafikiri hapa tumefahamiana vizuri, yameingia. Ndio hiyo inimruun halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun, mafahamu, hana mtoto, ana nini? Amemwacha ndugu yake wa kike kwa baba na mama au kwa baba. Sababu akiko ndugu kwa baba na mama, ndugu kwa baba harithi. Sio mtuelewe vizuri hiyo, sababu ni quwwatun, mafahamu, ni quwwatu ile, nguvu ile, mafahamu. Kuna quwwatul asaba na kuna quwwatul nasab, mafahamiana. Kuna quwwatul asaba na quwwatul nasab, tumefahamiana vizuri. Huyu ana nguvu zaidi, sababu amempata ule ndugu yake kwa baba na mama, wewe umempata kwa baba tu, unafahamu eh? Kwa hivyo akiweko ndugu kwa baba na mama na ndugu kwa baba sawa sawa, wa kiume au wa kike, atawa kurithi ni ndugu kwa baba na mama, ndugu kwa baba harithi. Nafikiri tumefahamiana, yameingia visali vizuri. Basi hapo akiwa hana baba hana mtoto na yeye ni ndugu, mfahamu, wa kwa baba na mama, au ni ndugu wa kwa baba tu, hakuna ndugu kwa baba na mama akakuwa ndugu kwa baba, au ni ndugu kwa baba na mama, hakuna ndugu kwa baba. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Basi atachukua nini? Nusu ya ule ndugu yake aliyofariki, nusu wa mali. Wa huwa, na huyu ndugu wa kiume sasa, wa yule aliyokufa, wa huwa, na huyu ndugu wa kiume wa yule aliyokufa, yarithuha, atamrithi yule ukhti yake aliyofariki, pia na yeye illam yakun laha waladun, mfahamu wazi. Lakini huyu atarithi nusu, huyu harithi nusu. Shekhe, hapa masala mengine, wallahu akbar. Al akhu, ndugu wa kiume mfahamu, ndugu wa kiume hapa tarithi asaba, ndugu wa kiume ni asaba, hatorithi nusu hapa. Ule kama amepambana huyu ndugu wa kiume Na ndugu wa kike, basi ndugu wa kike hapa mfahamu atakuwa ni asaba, watarithi pamoja huru kwa njia atarithi pamoja akiwa ni ndugu peke yake, hakuna ndugu wa kiume mwingine, yeye tarithi nusu. Wakiwa ni wawili watarithi thuluthani au ziada. Lakini ndugu wa kike wakipambana na ndugu wa kiume ndugu wa kike wakipambana ndugu wa kiume, hakuna tena masala ya nusu hapa wala masala gani, watarithi ala tariqati al-asaba lidhakari mithlu hadhi unthayain. Darasa kubwa hili, darasa zito hili. Nafikiri tumefahamiana vizuri hapa. Fa in kana tathnataini, wakiwa ni wawili wale ndugu wa kike, mafahamu, wa baba na mama wa ule alokufa ni wawili au ziada, falahuma thuluthani, watapata thuluthi mbili, ma taraka, alikiwacha. Lakini masala hayo wakiwa ni wao, wakiwa na ndugu wa kiume hakuna tena thuluthani wala hakuna nusu, watarithi ala tariqatil asaba. Wa in kanu, wakiwa ikhwatan rijalan, ndugu rijalan, mfahamu wadhi tamizi hiyo, mfahamu rijalan, ikhwa wapi rijalan, mfahamu wa kiume, wa nisaan, mfahamu na wanawake, falidhakari mithlu hadhi unthayain, itakuwa kwa falidhakari ndio mwanamume, mithlu mfano hadhi unthayain, mfahamu ni ndugu wa kwa baba na mama mwanamke na ndugu wa kwa baba wa ule bwana maiti kwa mfano mwanamume. Sasa hapo ndio lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mafahamu. Akiwa ni ukhti ni mmoja, hana ndugu wa kiume, ni yeye peke yake, kumrithi ule ni nusu. Wakiwa ndugu ni wawili, hakuna ndugu wa kiume wa ule maiti, watakuchukua thuluthani. Lakini wakipambana ndugu wa kike na wa kiume daraja moja, lakini mafahamu wadhihin, watarithi kwa njia ya asaba, sio tena lidhakari mithlu hadhi unthayi. Asaba ni nini? Asaba hawana mafungu maalumu, hawana fungu wao. Asaba ni wale ambao kwamba kibakiacho wanakitukua wao, mfahamu. Kama wako wenye ashabul furudhi, kuna wenye faradhi, wenye mafungu, mfahamu. Kitakachokubakia wao ndio hakula asaba. Asaba hawana mafungu, na huwa wamekaa mbali, waangalia tu kitakachokubakia nchao. Sasa sawa sawa, kingi kidogo, shauri yao wao hawana fungu. Miongoni mwayo nani ni hayo, fahamu akipambana huyo, miongoni mwayo ni ibni, mfahamu, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Siku zote mtoto wa kiume ni asaba, mafahamu. Ingawa wengine kuingia kwenye wasaba na kurithi kama jadi, wakati mwingine jadi hutukua sudusi na katakuwa na asaba, wengine hupata pia. Hizi ni mirathi. Wakati mwingine akapata sudusi, wakati mwingine akapata sudusi na asaba. Akipambana na faru warithi jadi, sio akipambana na faru warithi atachukua sudusi, dhakari. Faru warithi dhakari atachukua nusu, babu mfano. Lakini akipambana na nani, binti, sio atachukua sudusi, likisalia lidhakari, likisalia anachukua ala tariqatil asaba. Nafikiri tumefahamiana sana. Yubayinu Allahu lakum, awabainishe nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antadhillu an la tadhillu, haya yote kwa wekeni wazi, na mirathi yote akatawalia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa huwa akram, yani anajua zaidi nafaa yenu. Kwa hivyo akapanga yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yote mambo ya mirathi, mafahamu, kwa sababu nyinyi mtakwenda kufanya hila, mtakwenda kufanya wadhi mzunguko. Kwa hivyo akawabainia kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafsilu hadhihi al-ahkam, kuwapambanua ahkami kama hizi, mafahamu. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, Mwenyezi Mungu anabainishia nyinyi an tadhillu. Ndio kwa kwambia ndani ya Qur'ani pana katiba, ndani ya Qur'ani pana sharia, ndani ya Qur'ani pana uongofu. Mafahamu, hizi katiba hizi kanuni ziko zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, kwa kila jambo, kila kitu, alimun, ni mjuzi. Mafahamu, hakuwekea nyinyi ahkami za sharia hizi ila bima alima, ila kwa namna amezojua yeye ndani yake pana nini khairi, wadhihin lakum, na salahi anfusikum, na maslaha ya nafsi zenu. Mafahamu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam. Jumatatu ndo tutaonana tena, kesho Jumapili tutapumzika, Jumatatu tutakuja tuanze sura yetu awal sura. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
La ilaha illallah Rabbul Arsyil Azim.